Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Nikawa sasa ni mtu kidogo wa kanisani kanisani.
Mle mle ndani unapiga sana chachi.
Nikaamua kwa sasa kumrudia Mungu kabisa. Nimeenda sana, nimesali, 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 nimesali.
Lile andiko ulishaliandika umelituma Iringa sasa. Liko Iringa.
Niko Iringa. Ni Dar es Salaam sasa.
Ah, limeenda makao makuu.
Mahakama kuu ambayo ni mahakama ya rufani.
Nimekusoma.
Nasali, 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 nasali. Baadaye nikaitwa. Nikamwambia, bwana, wewe na kwenye faili lako walishaandika usipewe mkanda kabisa. Tena siku hiyo ilitokea kuna wafungwa walikuwa na lengo la kufanya kumkaba mkuu wa gereza, kumharibia mkuu wa gereza, yani kufanya uhalifu.
Ni kipindi ambacho unasoma Bible umeanza kubadilika sasa.
Nimeanza kubadilika. Nikamwelekeza mkuu wa gereza, umeona. Ni kweli vile vitu vikaja, nilimuelekeza kabla, afu vikaja vikafanyika. Shida sana. Lakini mimi pale nikamwelekeza mkuu wa gereza, nikamwambia mheshimiwa mkuu wa gereza, utambue hapa wewe umekuja ni mgeni. Alikuwa huyo mkuu wa gereza alikuwa anaitwa kwa lugha ambaye jina la alikuwa anafahamika alikuwa anaitwa Nguruwe Mia.
Nguruwe mia.
Nikamwambia mkuu wa gereza, kosa ulilofanya wewe hapa, wanakuambia hivi, unapofika sehemu kuna watu 200, lazima jitahidi sana utafute rafiki wawe 150 au 170 hivi.
30 hao ndio tuhangaika nao.
Wawe adui. Unaweza ukaishi muda mrefu sana bila kupata tatizo. Lakini wewe hapo umefika, tena alikuwa bado ni mgeni mgeni tu. Umefika hapa baada ya kuongeza rafiki umeongeza adui. Kwa hiyo gereza nzima umekuwa ni maadui. Kwa sababu alifika pale watu wamepanda panda mboga mle wanajitegemea, kwa sababu mle kupika si nini.
Kawaida.
Kwa sababu maisha magumu, watu wana ukurutu, yani humu damu tu zinatoka mtu.
Sasa jamani, maisha magumu hata kuoga muogi.
Maji yalikuwa hamna.
Maji hamna.
Hamna. Maji ya kunywa tu mtu, yani ukiyapata unanunua mpaka hapo kumbini. Ndio. Maji hamna. Yaani ukibahatika maji ya kunywa tu nashukuru Mungu.
Ehe.
Watu walikuwa wanajifikirisha umefika umezima mioto. Kwa hiyo ndio ugomvi uliomo jikoni.
Tutegemeaje la jela tu.
Umeona? Kwa hiyo hapa ni vita. Hii ni vita kubwa na sidhani kama mtaiweza. Umeona?
Ulimchana ukweli?
Sidhani kama mtaiweza kwa sababu mfungwa ana nguvu sana. Akawa sasa ameshawatibua mpaka askari nje. Na ukaenda nao sivyo.
Ah, alikuwa na bana bana sana.
Alikaa tu akafa. Alikufa amekaa tu kwenye kiti.
Haiwezekani. Hajaumwa, hajafanyaje? Nini niambie mwanangu, mlifanyaje?
Alikufa amekaa tu. Wamekuta ndani kuna milioni 200. Amekufa ameziacha hapo.
Ya, amezifungia ndani.
Ametoka kuoga, kakaa kwenye kiti hivi hapa mafuta pale pale.
Baadhi au?
Wanajua wao waliofanya.
Wafungwa wakichoka, mkuu wa gereza aliamka kaa kwenye kiti kafa. Wafungwa si washachoka? Kikula bado anasali, Biblia inamsaidia.
Baada hapo sasa ndio nimerudi mazima. Niko kwa Mungu.
Mazima. Na ulikuwa unaona kuhamia kwenye Bible kumekubadilisha, kuna amani kidogo.
Sana, sana. Yaani pale ndio nilipokuja kutambua sasa kusamehe, kufanya nini, kwamba hata huko nilikokuwa nafanya kumbe nilikuwa niko nje kabisa ya mstari.
Amani imekuja.
Hapo ndio mimi na askari urafiki ukaanza.
Nimekuelewa. Ah, mnaelewana.
Yaani nawaona ni watu, yani watu ambao yani wananishauri, tunashauriana. Yaani mimi wameniweka kama mshauri wa wafungwa wengine. Pale pale nikapewa unyapara mkuu wa ngome.
Kwa ngome ya Rwanda hii.
Unyapara nilipewa 2015.
2015 tunaenda 2016.
15. 15, 15 ndio 16.
16.
Nimekaa mpaka 2016. Ndio nikawa naitwa kuja Iringa mwezi wa ngapi ule. Nilipokuja Iringa nikafika hapa, maana ukitoka kule unyapara umekwisha.
Ah, huku mnakuja upya huku.
Unakuja unaanza maisha upya. Nilipofika Iringa, kufika hapa tena nikapendekezwa kuwa jiko, kuwa nyapara mkuu wa jiko.
Jikoni. Ukapewa ukuu wa jiko Nyapala.
Iringa.
Nimekusoma. Wakati tuko pale ile miaka miwili tumepewa ngome, tunapambania yale maandiko yetu. Nifundishe hapo.
Haya, nimeenda pale akatokea askari mmoja anaitwa Mwita Kitugi.
Tugi.
Huyu jamaa ni mtaalamu hivi.
Naandika.
Huyu jamaa kwenye rufani ni mtaalamu. Yaani kuna tatizo sisi wataalamu wote walikuwa wanaandika wanashindwa kutambua wanakosea nini.
Na nilitaka nikuulize, tulikuwa tunakosea wapi maandiko yote Kiku?
Yaani ni uwezo wa wasomi.
Yaani watu waliokuwa wanaandika walikuwa uwezo wao ni mdogo.
Mdogo. Kitugi alifanya nini?
Yule jamaa unavyoongelea wanasheria. Yaani kwa Tanzania hii naweza kuambia yule sheria mwanasheria namba 1.
Kitugi ni askari.
Askari magereza.
Okay, lakini amesomea sheria.
Sheria. Yule jamaa ni balaa.
Noma.
Hii Tanzania unapoongelea mwanasheria. Yaani sijui hata wale wa mahakamani. Huyu jamaa ni kiboko.
Kitugi yuko wapi?
Acha kabisa. Yuko magereza Iringa.
Hapa hapa Iringa. Anaitwa Kitugi. Niambie jinsi mlianza naye.
Yule jamaa baada ya kuja nikamwelekeza tatizo langu. Bwana, mimi tatizo kila nikienda mahakamani naonekana limekosewa hivi. Mpaka wamechukuliwa wanasheria wote wa mahakama wakae waliangalia tatizo langu, lakini bado wameandika wameenda kufeli. Kitugi akaambia hivi, nipe kitabu chako, nipe copy of judgment au ngoja niende mahakamani.
Mwenyewe.
Ni kidogo ni mtu mmoja ambaye ni mwepesi sana kumsaidia.
Janki tu.
Ni jangi tu kama yani kama huyu kidogo amepanda kidogo. Yule jamaa nadhani sio amesoma sheria. Yaani unaweza kusema anasoma sheria sio Tanzania.
Amesoma sheria ya mbinguni.
Unaweza kusema sio Tanzania.
Jamaa anamuogopa Kitugi, umeona?
Yule jamaa akasoma bwana, tuache uongo.
Noma Kitugi.
Ila sema tu ni mtu ambaye nadhani uongozi unambeza.
Wanamchukulia poa.
Hawampi support ila ya kutosha kabisa ile.
Ila angekuwa wanamwangalia jicho la tatu.
Yule jamaa anajua. Baada ya kuchukua document alichokifanya akaja akaambia niachie muda, akaandika. Alipoandika kwenda mahakamani vile vile walivyokuwa na feli ndio mle.
Alikusimulia walikuwa wanakosea wapi?
Yaani kuna vitu ambavyo walikuwa wanakosea, yani baada ya kuandika, yani mimi na mshtakiwa tulikuwa tumetengana jinsi ya uandikaji. Mimi kulikuwa kuna kitu wanaita nini kitaalamu kwa Kiingereza, kuna maneno fulani walikuwa wanayasema, vitu walikuwa wanavikosea. Sasa walipokuwa wanaviandika vile, yeye sio alikuja akagunduaje? Yaani kwa yeye, yani labda ukae na yeye ndio anaweza akakupa speech vizuri ilikuwaje ya kisheria.
Nimekuelewa. Mambo ya kisheria mazito. Jamaa wamemchanganya. Yaani uelewi alifanyaje?
Yaani yule jamaa acha kabisa.
Akaipeleka mahakamani.
Peleka mahakamani kwanza, wanasheria wenyewe wanaangaliana hivi. Mle mle. Ile mko nataka majaji ndio mle mle. Kesi ikasimama.
Na alichokiandika ni alikuwa anakutoa wewe kwenye lile swala.
Ananitoa
Na kweli ulikuwa unaonekana uhusiki.
sihusiki kweli. Kwa sababu majaji kwanza toka mara kwanza naenda mahakamani.
Kwa mfano alisemaje?
Mwanasheria anakuambia hivi, haoni sababu ya mimi kukaa gerezani.
Kupitia vile vifungu.
Vifungo lakini rufaa hii imekosewa. Sasa
Kuna kitu kinatubana, tulichelewaga siku mbili sijui muda wa rufaa. Ndio tulikuwa tunahangaika nayo hii.
pale katoboa pale.
Kitugi katoboa.
Na sio mimi kwamba kanisaidia mimi tu. Yaani jamaa kawasaidia watu wengi sana.
Kitugi
Yaani katika hii tuseme gereza la Nyanda za Juu Kusini, yani Nyanda za Juu Kusini Iringa Mbeya, huyu jamaa kawasaidia.
Iringa Mbeya. Kitugi Master. Mnampa hela au anawasaidia?
Yaani yule anatoa msaada. Yaani nilipoenda mahakamani kwenda pale kesi ikaunguruma. Umeona? Naandika sababu kesi imeunguruma, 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 akaambia bwana hii kesi wakaiahirisha kikao kijacho. Umeona? Kwamba kikao kijacho nije nihusike. Kikao kijacho kinafika, mimi ndio nimemaliza kifungo na niliwaelekeza mimi bwana kifungo kimeisha. Umeona?
Hivi unataka kuniambia mwanangu tunavyopambana kumbe kifungo kinaelekea kwenye kuisha?
Umeona? Nikamwambia bwana mimi kifungo kimeisha na maana mimi huo mwakani basi sidhani kama nitakuwa niko gerezani kwa sababu mimi kifungo kimeisha. Kaja inatoka kwamba mama mimi naitwa wakati niko nje.
Yaani ndio rufaa ina.
Inatoka. Na inaniachia wakati mimi nimetoka nje.
Yaani jamaa, da se, hii dunia bwana ina mambo ya ajabu sana. Yaani mwana amekaa jela miaka 20 anatakiwa rufaa ndo inarudi, alionewa. Yaani miaka 20 kakaa jela, rufaa ndo inarudi, alifanya nini? Alionewa. Niambie jinsi ambavyo unatoka kabla tujazungumzia rufaa. Ulitoka 2019. Ukipiga mahesabu unakuwa umekaa jela miaka mingapi?
22.
22 kamili.
Mikavu.
Hapo kuna admission tulisema 10.
10 imetoka.
Hii miwili basi, ile zile za kuongezea ongezea ukorofi
Ya mahabusu. Zile ndio hapo naelekea. Yaani wakati tunatoka nilikuwa na kama mwaka kabisa nimekatwa siku, anaita kukatwa siku.
ndio unaelekea. Unatakiwa uongeze mwaka mbele.
Bwana jela alipokuja, kuna bwana jela mmoja ametokea Tanga huko. Ni mtu wa Mungu kidogo. Niliomba sana sehemu nyingi mpaka kwa kamishina akanikatalia, akaambia wewe kutokana na ulikuwa mkorofi sana, siwezi kukusamehe. Inabidi ujutie kwa nini ulikuwa mkorofi.
Nikamwambia bwana, nilikuwa mkorofi ni kweli, lakini hata ungelikuwa wewe, vifungo tunavyofungwa vinafanya mtu akili na hamu. Naomba unisamehe. Akaambia siwezi, nikikusamehe wengine hawatajirekebisha. Akakataa kabisa. Lakini alipokuja bwana jela, huyo bwana jela akaambia, yani huyu, yani nimekaa naye hapa miaka hii sijui miwili mingapi, hana tatizo, wafungwa anaishi nao vizuri, amenisaidia sehemu kubwa sana, hata mimi nimeishi mpaka napandishwa vyeo kwa ajili yake. Mimi nakusamehe, niliyokukata ni mimi na naye kusamehe ni mimi. Nitakuandikia mimi, nitakuombea kwa kamishina. Unatoka tarehe yako ile ile. Yaani mpaka naenda siku hiyo yani siku ndio imefika ya kutoka. Kwa sababu una siku tunakuwa nayo hapa kifuani. Unajua kabisa tarehe yangu ya kutoka ni tarehe fulani. Ila hizi siku alizo niongeza hizi, yaani unaziweka tu lakini unakuwa uzielewi vizuri. Kwa sababu leo watakata 14, kesho 28, kesho kutwa tena 14, si 7, si ngapi. Kwa hiyo unakuwa hizo una tarehe kamili. Basi nilipofika pale nakuta mkuu wa gereza akamwambia, bwana, siku zako nimekusamea zote. Utoke tu na mwenzio. Sikuamini.
Kwa sababu hapo tulikuwa tuna mwaka mbele.
Yaani sikuamini. Na watu wengi walitegemea sitoki.
Kwa jinsi ilivyokuwa. Hiyo ni tarehe ngapi unaachiwa mzee wangu?
Mimi bwana, tarehe 14, tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2019.
Hapo Pangala Shaba amekaa jela miaka 20 net.
Na 22.
22 net.
Net.
Pangala Shaba, unaamini ulionewa?
Mimi nilionea kabisa walai.
Kweli? Kwa nini Pangala Shaba?
Sijui kitu chochote.